Mwamuzi Diakate naye ataangalia na kutafsiri.
Huyo bwana anarudi, amemaliza kazi kuangalia kwenye VAR, check completed. Nini? Ni mkwaju wa penalty. Nilikwambia Malengo, angalia namna wanavyoshangilia Uganda the Cranes. Ule mguu wa Mumuni ule, bila shaka anaonyesha kadi ya njano pia yule captain Mohamed Mumun, bila shaka namna alivyokuwa anaingia, alionyeshwa kadi ya njano ni Adamu Ibrahim Zatau ndo aliyecheza. Yes, ni Adamu Ibrahim Zatau yule, ule mguu wake ule ulikwenda kumbukuti kwenye miguu nyote ule Regan Mpande, hicho ndo alisha na kuamuru mkwaju wa penalti wakati wakionyeshwa kadi ya njano kwa kucheza fao. Hakika wanapata mkwaju wa penalti Uganda the Cranes. Sasa ukiangalia namna uwanja ulivyolipuka kwa shangwe, wanamtazama yule yule aliyechezea fao Regan Mpande na anaokwenda kucheza mkwaju wa penalti. Tazama wenye kuomba dua, wenye kushangilia, kila mtu anafanya kinachowezekana timu yake ipate bao. Regan Mpande na goalkeeper Jibrila Kasali. Okelo Alan amepewa Alan Okelo. Alan Okelo ndo anakwenda kupiga mkwaju wa penalti. Yuko pale Alan Okelo anacheza sana kwa mguu wa kushoto, ni left footer magician Alan Okelo. Okelo bado, Okelo tena amejisahihisha. Alan Okelo alisevu goalkeeper Mahamadu Jibrila Kasali, lakini Alan Okelo akafanya quick reaction kwenda kumalizia mpira ule, akaweka mpira kambani, lakini uwanja wote ulikuwa umetulia. Alan Okelo, Uganda the Cranes, Uganda the Cranes wakipata bao la uongozi katika mchezo dhidi ya Niger. Mwamuzi Diakate baada ya kukumbana na sekeseke, lakini hatimaye anakwenda kumsikiliza pia Mohamed Mumun ambaye ndio nahodha. Shabiki huyu wa Niger akiangalia mambo jinsi yalivyokwenda. Hili ndio tukio ambalo limesababisha mkwaju wa penalti. Adamu Ibrahim Zatu Okello alicheza kaenda kusahihisha tena ule mpira ukaenda ukagonga ile crossbar.
Babi,
Na
Hakika Golden Boy wa Uganda Alan Okello, jaribio lake la kwanza alikwenda kucheza mlinda mlango Kasali.
sasa mbona mimi nilikuwa na shida nikutumie namba ya mama.
Tazama namna ambavyo alisafiri
subiri basi kidogo.
Nataka nimtumie hela hiyo, alimwomba asubuhi nikamwambia poa.
akaupata, lakini wa kwanza kwenye mpira tena alikuwa ni Alan Okello, kwa kichwa amekwenda kuweka mpira kwenye kamba akifunga bao lake la pili kwenye mashindano baada ya kufunga bao lake la kwanza kwa mchezo uliopita.
Kavumilia tia tu kwenye ndoo.
Okello ananyua tena mashabiki wa Uganda, furaha iko juu kwa namba kubwa ambayo.
Pendo pasi ya kubembeleza, a lovely sweet pass inamkuta kwenye nafasi, anakandika msumari ambao unawanyanyua hapa Waganda ndani ya uwanja wa Nelson Mandela Kampala hapa. Tazama sura ya furaha hii, wanafurahia namna the Cranes wanavyofanya vitu vikubwa kuitafuta robo fainali ya CHAN 2024. Kuchukua nafasi ya Sewagala Enoch haelewi autazame wapi. Shamsuddin Lukman, mtoto huyu akishangilia kwa nguvu kabisa, analisishwa ule uzalendo wa kiwango cha juu kabisa wa kushangilia timu ya taifa ya Uganda the Cranes. Bonge la bao limefungwa, setup nzuri. Tazama mpira ulipoanzia, hakika ilikuwa ni maridadi kabisa. Watambala akaweka pembeni kule, Mpande akaangalia namna alivyofanya. Tazama kompoza, utulivu wa Alan Okello, akupe nini, lovely sweet sweet, wow, boom shakalaka boom, imejaa kambani. Bebelengo,
Hakika kila kilichokuwa bora na kwa namna ambavyo unaweza kukifurahia kimefanyika kwenye namna ambavyo limefungwa hili bao na kiungo wa shoka, kiungo ambaye alisogea kwenye eneo la 18, pasi ya upendo ya Alan Okello akaenda kuitendea haki na akauweka mpira kwenye kamba. Utaanza kutazama namna ambavyo alikwenda kuupokonya mpira kiungo Abdul Karim Watambala akawa hadaa viungo na akafanikiwa kuweka pembeni, kasi ya Regan Mpande ikaenda kuweka mpira ndani na wamefanikiwa Serunjogi kuandika bao lake la kwanza kwenye michuano hii. Wanatangulia, wanatanua uongozi Uganda the Cranes.
Na sio goli tu, goli bora sana. Inawezekana hata kocha wa Niger amefurahia.
Manake kuna goli unafungwa, unaifungwa unasema hii chuma tumefungwa goli zuri.
Ufundi mkubwa kutoka kwenye miguu ya Abdul Karim Watambala akionyesha namna ambavyo kiungo anaweza akacheza timu ikiwa haina mpira, akafanikiwa kupokonya, lakini baada ya kupata kwa ufundi mkubwa, kwa utulivu wa hali ya juu, alitengeneza nafasi kwenda pembeni kwa Regan Mpande ambaye aliuweka ndani. Alan Okello akaonyesha ni kwa kiasi gani anaweza kufanya aliyokuwa bora kwenye maeneo ambayo anahitaji kucheza kwa utulivu. Serunjogi akaonyesha kwamba ni box to box midfield, alisogea na kwa utulivu wa hali ya juu akauweka mpira kwenye kamba. Wanafurahi the Cranes.
Uganda 2 Niger 0, na ile pasi ya Okello inabidi Niger wapewe receipt ya EFD kama ya TRA hapa Tanzania, kwa maana ya unatakiwa ukitoa pasi dai receipt, ukifunga dai receipt, mtu anaweza akakataa baadaye, watu walipe kodi
Aliangalia Okello kwenye engo aliyokuwepo, akaona hapa anatakiwa kununua ama anatakiwa kuuza, akaamua kuuza mpira kwenda kwa Serunjogi na akampatia risiti, lakini Serunjogi akaununua akauweka kwenye kamba na akadai risiti, na mlinda mlango kwa Niger akampatia
ya EFD. Receipt ya EFD. TRA wanasema lipa kodi ili kwa pamoja tujenge taifa.
taifa letu.
Lipa kodi ukinunua dai receipt.